Mwalimu Kuliga Masau Bwire, heshima yako bwana.
Mambo shwari, kwema kabisa sana.
Kwema mapema, naona mna hali na hamasa baada ya kutoka kumfanyia kazi, kumpiga kichapo cha kizalendo Fountain Gate. Leo mmerudi nyumbani.
Ya ukiwa na uhakika na ubora wa kikosi chako, hakuna sababu ya kukaa kinyonge, kwa sababu unakuwa unajua nini kinaenda kutokea baada ya dakika 90. Kwa hiyo nina hakika tuna mchezo mgumu, mchezo wa ushindani, lakini dakika 90 kwa ubora tulionao, tunaamini tunakwenda kutembeza kichapo cha kizalendo kwa mara nyingine. Alama tatu sisi kwetu katika mchezo wa leo ni muhimu sana, kwa sababu tunalenga tuendelee kuwa pale juu kileleni na hatimaye tuweze kufikia malengo yetu pindi ligi ya msimu huu itakapokuwa inamalizika.
Moja ya kiwanja kigumu ni hichi Meja Isamuhyo. Mpaka mechi iishe ndo unaweza kusema labda umeshinda. Nini siri? Ni kikosi bora, imara, morali, hali ambao wanao vijana wenu. Maanake hapo unaweza kukuta unaongozwa lakini ukaja ukachomoa dakika za mwisho ukiwa kwenye uwanja wako.
Ya, nadhani nimesema kwamba kila jambo ambalo linawezesha ushindi kupatikana sisi kwetu liko sawasawa, nikimaanisha ubora wa kikosi, benchi la ufundi, utawala, hamasa, kila kitu, yani sisi tuko sawasawa, na ndio sababu nasema hatuoni sababu ya kunyong'onyea, kwa sababu tuna hakika na nini tunakwenda kukifanya. Tumejiandaa, kila idara iko vizuri, tangu wachezaji wenyewe, benchi la ufundi, utawala, hata mashabiki wetu ukiwaona wako spidi kubwa kabisa ya kihamasa, kuhakikisha kwamba hamasa wanayoitoa basi inawaweka vijana katika morali ya muda wote wa mchezo kuwa katika spidi inayotakiwa kwa ajili ya kupata ushindi.
Na mnajiona katika nafasi tatu za juu JKT Tanzania.
Lengo letu msimu huu mojawapo ni hilo, la kwanza likiwa ni kutafuta ubingwa. Unapokuwa kwenye mashindano, unapokuwa mnashindania kitu fulani, kama upo kwa sababu tu upo uonekane upo na hauna malengo ya kushindania hicho kinachoshindaniwa, basi hufai kuwepo katika ligi. Sasa sisi lengo letu la kwanza ni kushindania hicho tunachoshindania, na si kingine ni kikombe cha ubingwa wa mashindano haya. Tukifeli hapo, basi tuwe miongoni mwa zile timu nne bora, tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF.
Shukrani mwalimu.
Asante.